Sisi ni kanisa ya Roho
We are a church that is led by the Holy Spirit,
na tunaamini Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
and we believe in God the Son, God the Holy Spirit.
Naenda kufundisha siku ya leo,
We are going to learn today.
kufundisha neno la Bwana,
We are going to learn the Word of God.
na nikumalizia na malizia juu nilikuwa hapa asubuhi.
And he's wrapping up because he has started in the morning.
Na nataka kuongea kuhusu the dark cloud.
And he wants to speak about the dark cloud.
Roho ambaye huwa inakaa kwa anga
A spirit that stays in the spiritual realm
inazuilia watu.
that prevents people.
Wakati mtu anaomba
When people are praying,
wanazuiliwa na hiyo anga.
they are usually prevented by that realm.
Kuna ufalme,
There is a
kingdom
kingdom
ya maadui
of enemies
ambaye inakuwaga very strong
that is usually very strong,
na huwa inakaa kwa anga.
and it stays in the spiritual realm.
Na wakati mtu anaenda kuomba
And times that people go to pray,
inazuilia breakthrough.
it usually prevents prayers breakthrough.
So mtu anaishi kwa maombi
So you find people stay in prayer
lakini hakuna kupenya.
and there is no breakthrough.
Na mtu anaishi akipigana na maadui
And you can find yourself always fighting with the enemy.
na hautawahi shinda hiyo vita.
And usually you don't get to win the battle.
So watu wanakuwa na shida mingi kutafuta Mungu
So you find people get problems searching God
na hawajawahi mpata.
and they have never found him.
Na shida sio Mungu,
And the problem is not God.
shida ni anga
The problem is the spiritual realm
ambaye imekamatwa.
that is usually...
Aliye karibu anamsaidia. Kabutu wako wapi? Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na tutaendelea hivi,
And we shall continue, and the Lord shall help us.
naye Bwana atatusaidia. Kuna mtu ambaye anaitwa Mfalme Daudi,
There is a king named David
aliishi na mateso.
who lived with sufferings.
Na ile shida alikuwa naye,
And the biggest problem that he had,
stronghold
his stronghold
ilikuwa imekamatwa,
had been held up.
na akaishi akililia Mungu,
He kept on crying to the Lord,
naye Mungu akasikia maombi yake.
and the Lord heard his prayers.
Na wakati alisikia maombi yake,
And when he heard his prayers,
akakuja akampigania.
he came and fought for him.
Na wakati alimpigania hiyo vita,
And when the Lord fought for him the battle, he came,
akakuja akamtenganisha
he separated him
na maadui.
with the enemies.
So kila mtu aliye ndani ya nyumba,
So everyone that is in the house, you can live
unaweza ishi ukiona unatafuta Mungu,
and see that you are searching for God,
lakini kuna kasoro,
but there is a problem.
kwa sababu spiritual realm yako
For your spiritual realm,
imekamatwa.
it is held up.
Wakati unajaribu kupigana vita,
Every time that you are trying to fight a battle,
hiyo vita inakulemea.
the battle becomes difficult for you.
Ningetaka tusome in the book of Psalms,
I would love us to read in the book of Psalms,
Psalms chapter 18
Psalms chapter 18, from verse 9.
from verse 9. Tutasoma mistari kadhaa,
We shall read a few lines.
then tutaruka tutaenda kwa kitabu kingine.
Then we shall jump and go to another book.
And finally, we mwenyewe utajipima
And finally, you yourself shall measure yourself
uone kama hii vita wewe umeshinda,
and see if this battle that you keep fighting,
umeishinda
if you have won
ama ilikushida kitambo.
or you lost a long time ago.
Ile kitu siku hizi tunaitwa Christian,
Nowadays we are being called Christians,
Lakini hawa watu wamebeba Kristo,
but these people that have carried Christ,
hakuna tofauti na wale watu hawajaokoka.
they have no difference with those people that are in the world.
Wale watu wako kwa mataifa wakiteseka,
Those people that are in the world that are suffering,
na wale watu wako ndani ya Kristo wanateseka.
and those people that are in Christ are still suffering.
Kwa sababu moja, hawa watu waliwekewa roho ya confusion
For this reason, those people are put a spirit of confusion,
na iko kwa spiritual realm.
and it is in their spiritual realm.
So ile kitu wanafaa kupigana naye,
So the thing that they're supposed to fight with, they were turned.
walibadilishwa, wakawacha kupiganaga na hiyo vita,
They stopped fighting that battle,
wakaanza kupigana vita ingine.
and they started fighting other battles.
That's why Shetani akapata nafasi.
And that's where the devil found a space.
That's why Christian hawawezi wakashinda vita,
That's why Christians, they cannot win battles.
kwa sababu walibadilisha vile walikuwa wanafaa kupigana vita.
For they changed how they were supposed to fight the spiritual battles.
Kwa hivyo kwa anga unapata
So you find in the spiritual realm,
kuna spirit of confusion,
there is a spirit of confusion,
na hiyo imesukuma sana Wakristo.
and it has pushed so much Christians.
Sasa mtu ile kitu alianzia
So you find Christians, what they started,
hawajawahi malizia.
they have never finished.
Chochote wameanzia
Whatever they have started, they have never finished.
hawajawahi malizia. Kwa hivyo kumekuwa na shida.
So there has been a problem.
That's why nimeongozwa na Roho Mtakatifu
That's why our pastor has been led by the Holy Spirit,
na akaniambia ya kwamba tushukishe mbingu,
and he has told him that we should bring down
dark cloud.
The dark cloud.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
So ningetaka tusome hiyo maandiko,
I would love us to read the Bible.
Psalms chapter 18,
Psalms chapter 18,
naanzia mstari wa 9.
from verse 9.
Nitateremka mpaka hapo 16.
We shall go down up to 16.
Nitasoma na Kiswahili then utasomewa na Kizungu pale. Biblia yangu inasema alinamisha anga akashuka chini, na wingu nyeusi chini ya miguu yake. Alipanda kiumbe chenye mabawa, akaruka akapaa kasi juu ya mabawa ya upepo. Alijifunika giza pande zote, mawingu mazito yaliyojaa maji yalimzunguka. Umeme ulimumulika mbele yake, kukatokea mawinguni mvua ya mawe na makaa ya moto. Mwenyezi Mungu aliguruma kutoka mbinguni, Mungu mkuu akatoa sauti yake. Kukatokea mvua ya mawe na makaa ya moto. Aliwapiga adui mishale yake, akatawanya. Alirusha umeme, akawatumia. Ulipowakemea adui zako, ewe Mwenyezi Mungu, ulipotisha kwa ghadhabu yako, vilindi vya bahari vilifunuliwa, misingi ya dunia ikaonekana. Mungu alivyoonyesha mkono kutoka juu, akanichukua kutoka katika maji mengi, alininyanyua, aliniokoa kutoka adui zangu wenye nguvu nyingi. Aliniokoa kutoka kwa hao walionichukia, maana walikuwa na nguvu kunishinda.
I shall read in English from verse 9. He parted the heavens and came down. Dark clouds were under his feet. He mounted the cherubim and flew.
He soared on the wings of the wind. He made darkness his covering, his canopy around him. The dark rains clouds of the sky. Out of the brightness of his presence, cloud advanced with hailstones and bolts of lightning. The Lord thundered from heaven. The voice of the Most High resounded. He shot his arrows and scattered the enemy. With great bolts of lightning, he routed them. The valleys of the sea were exposed, and the foundations of the earth laid bare at your rebuke, Lord. At the blast of your breath from your nostrils, he reached down from the high and took hold of me. He drew me out of deep waters. He rescued me from my powerful enemy, from my foes who were too strong for me. They confronted me in the day of my disaster, but the Lord was my support. He brought me out into a spacious place. He rescued me because